Katika video hii tutakuwa tukikuletea uchambuzi na maelezo makini juu ya unabii wa kile kitabu cha Danieli sura ya pili. Kaa pamoja nami mpaka mwisho. Hii ni Injili Milele ikikuletea mfululizo wa masomo ya unabii yanayokwenda kwa dhima inayosema ujumbe wa tumaini kwa wakati wa mwisho. Unabii wa kitabu cha Danieli sura ile ya pili unaeleza habari ya ndoto ya mfalme Nebukadreza ambayo aliiona katika maono ya usiku na kisha akasahau ndoto hiyo, na jambo hilo lilifanya karibu awaangamize wale wasaidizi wake wote waliokuwa wakitumia nguvu za giza ambao Biblia inawaita Wakaldayo, wakiwemo wasihiri, waganga na wachawi waliodai wana nguvu za giza za kutatua matatizo ambayo yanamkabili mwanadamu. Baada ya wale Wakaldayo kuwa wameshindwa, alijitokeza Danieli, mtu wa Mungu ambaye alimjua Mungu awezaye kufunua siri, na akampelekea hoja hiyo kupitia maombi, na kisha Mungu akamfunulia ile ndoto na kumwonyesha jinsi vile vile ilivyokuwa. Danieli akifafanua ndoto ambayo mfalme Nebukadreza aliiona, alieleza kwamba kile kichwa cha dhahabu katika ile ndoto kiliwakilisha ufalme wa Babeli. Baada ya Babeli ungefuata ufalme mwingine ambao ungelikuwa ni dhaifu kuliko ufalme wa Babeli. Na ufalme huu uliwakilishwa katika sanamu ile na kifua pamoja na mikono ya fedha ambavyo viliwakilisha kwa pamoja ufalme wa Wamedi na ufalme wa Waajemi. Baada ya Wamedi na Waajemi, ufalme uliofuata ulikuwa ni ufalme wa Wayunani ambao katika sanamu ile uliwakilishwa na tumbo, kiuno pamoja na mapaja yaliyotengenezwa kwa madini ya shaba. Kisha baada ya Wayunani ulikuja ufalme wa Warumi ambao katika ile sanamu unawakilishwa na miguu ile ya chuma. Chini kabisa katika sanamu ile kwenye nyayo palikuwa na mchanganyiko wa chuma na udongo, na hii iliwakilisha mataifa 10 ambayo yalikuja kutawala mara baada ya ufalme wa Rumi kuwa umeanguka. Mwisho kabisa mwa ile ndoto ambayo Nebukadreza na Danieli waliiona, lilikuja jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mikono ya kibinadamu, likaipiga ile sanamu, likaivunja vipande vipande, baadaye likawa kubwa likaujaza ulimwengu wote. Na jiwe lile katika tafsiri ya ndoto ile ambayo Danieli alieleza liliwakilisha ufalme wa Mungu utakaodumu milele na milele. Sasa ndoto ile inatufundisha kitu gani na inakuwa na umuhimu gani katika maisha yetu sisi siku ya leo? Jambo la kwanza ambalo tunajifunza ni kwamba usiwategemee watu ambao wanatumia nguvu za giza. Hawawezi kutatua matatizo ya wanadamu katika uhalisia wake, isipokuwa kinyume chake watafanya matatizo yaweze kuwa makubwa na magumu zaidi kuliko yalivyokuwa hapo awali. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika ndoto ile ambayo Nebukadreza pamoja na Danieli waliiona ni kwamba Mungu tunayemtumikia na kuhubiri habari zake anaitawala historia. Anajua vizuri matukio yaliyopita sawasawa na vile matukio yanayoendelea hivi sasa, lakini anajua matukio yajayo sawasawa na anavyojua matukio ya leo na matukio ya jana. Na yeye anauona mwisho kutoka mwanzo na anauongoza huo mwisho namna utakavyokuwa kupitia neno lake. Jambo la tatu ambalo tunajifunza ni kwamba vitu vyote vya dunia hii vinapita. Uzuri unapita, ujana unapita, nguvu zinapita, vyeo vinapita, umaarufu unapita, hata utajiri unapita, fedha zinakuja na zinaondoka. Hakuna kitu cha dunia hii ambacho kitadumu milele. Walio salama na walio na hekima wanajua mahali pa kuweka matumaini yao, yaani kuweka matumaini yao katika ufalme wa Mungu ambao baada ya vitu vyote kupita, wao na ufalme wa Mungu watabaki wakidumu milele na milele. Mchague Mungu na weka matumaini yako kwake na utapata baraka tele. Kwa sasa Bwana, tuishie mahali hapo, tukutane tena katika somo jingine litakalofuata. Mungu akubariki. Usisahau kutuachia like, usisahau kubofya button ya subscribe. Tuonane tena wakati ujao katika ujumbe wa matumaini kwa wakati ujao.